So.
Na kwenye masuala ya afya, Wizara ya Afya imetangaza kulegeza kamba kwa mfumo wa mchango wa fedha kwa bima ya afya ya jamii kwa wanachama wa SHA ambao hawajaathiriwa. Wizara hiyo inasema kwamba watatoa mchango wao kila mwezi, kando na kufanya hivyo kila mwaka kama inavyotarajiwa chini ya sheria ya bima ya afya ya kijamii ya mwaka 2024. Na kama anavyoarifu Gloria Milimo, shinikizo la hatua hiyo kulingana nao ni vile vile kuwapa nafasi ya kutoa mchango bila tatizo.
Wizara hiyo inadai kwamba uchunguzi wao umebaini kwamba baadhi ya wanachama wake ambao hawajaajiriwa hawawezi kumudu gharama hiyo ya mchango wa kila mwaka kwa safari moja.
So far, the estimated premiums from this platform is about 543 shillings per household per month. Now, presently, we have made the provision because we are aware or we understand of the challenge that a good number of households might not be able to raise these amounts times 12.
Hata hivyo, wataalamu wanahoji kwamba huenda mpango huo ukawa na matokeo sawia na changamoto zilizoshuhudiwa chini ya bima ya hapo awali ya NHIF ambayo ilishuhudia vipindi vya wanachama wake kutotoa mchango wao wa kila mwezi ipasavyo. Kadhalika, wanaonya kwamba mpango huo unakiuka kanuni za kufanya marekebisho kwa sheria kama hiyo.
You cannot wake by the roadside challenges of implementation. Then you say you want to backdoor amend a law. You must then subject that law to a proper amendment. If it's the law was saying you can only amend after 6 months, if it has been in operation for 6 months, let them request for an amendment if they think that would work.
Hata hivyo, Wizara ya Afya inasema kwamba mabadiliko hayo siyo ya kudumu bali ni ya muda tu hadi pale patakapopatikana suluhisho ya kudumu kuhusu mchango kutoka kwa kundi hilo la watu wasioajiriwa.
It will not entail the change of regulations. We know the best way to be able to do it is to be able to have predictable financing mechanism and through the payment of an annual premium. And therefore, once we have the entire framework in place, the insurance premium financing, the walleting where you can be able to put deposits to be able to cater for your premium, then we will go back to what the regulations envisage.
Wataalamu wanasema kwamba ili mpango wa afya bora na nafuu kwa wote kutekelezwa ipasavyo, ni sharti angalau 80% ya watu ambao hawajaajiriwa kutoa mchango wao ipasavyo. Hadi kufikia sasa, angalau Wakenya milioni 13 wamejisajili na mamlaka ya SHA. Gloria Milimu, KTN.